Mimi kwa jina naitwa Ipuli Maige Sanula, mkaaji wa Mbutu Mkwajuni, ni kanda ya Bandarini, ni mjumbe namba 6. Kwa ujumla tuna kero ya wananchi wa kanda ya Bandarini, ikiwa mimi ndo mjumbe wao. Kero yetu ni barabara. Barabara yetu ni mbovu, tukiangalia kifusi kinatoka eneo la kwetu, lakini barabara yetu ni mbovu. Nakumbuka juzi kuna mwanamke amejifungua huku, kajifungulia nyumbani kwa kukosa usafiri wa kumsafirisha kwenda sehemu husika. Mimi ninavyoongea hivi, nina kijana wangu amevunjika mguu, lakini usafiri napata shida, umtoe nyumbani, umembeba mpaka kumfikisha eneo husika linalohitajika kuchukuliwa na bajaji. Tumejaribu kutumia uongozi kwanza, baada ya kuwa mashimo hawa walipoanza kuchimba, nadhani tulikaa nao pamoja tukakubaliana kuwa kwamba kwa kutwa wamwage maji mara tatu, sababu wakati wa kiangazi ni vumbi kali, vumbi yani inaingia mpaka ndani. Kuna biashara zingine wanakuwa zipo nje zinakuwa zinaharibika kwa ajili ya vumbi. Tulikubaliana kwa maandishi na wakaweka saini. Uongozi wa serikali ya mtaa ulikuwepo na wenye machimba walikuwepo na sisi wananchi wa Bandarini tulikuwepo, tukawekeana saini, lakini hilo halikutekelezwa. Baada ya kuja masika hii mvua ilivyoingia, tukawaambia jamani, barabara bado ni mbovu na inaendelea kuwa mbovu. Nadhani uongozi wa serikali ya mtaa tumekaa nao na wenye mashimo tumekaa nao tukakubaliana kwamba ngoja mvua hii ikate. Tulikaa nao tarehe 5 mwezi wa 12, wakasema ngoja mvua ikate tutarekebisha, lakini mvua ilivyokata njia haikurekebishwa. Baada ya kuwa kwamba haijarekebishwa njia, ikabidi sisi wananchi wa huku Bandarini tutumie nguvu za ziada kwamba hii barabara yetu itakuwaje na hairekebishwi. Ndo tukaamua kuziba njia kwa malale pale. Kubwa ni barabara. Kero ya pili ambayo sisi natusumbua wana Bandarini, nadhani kuna umeme. Umeme nadhani tunaamini kabisa kwamba hizi nguzo za umeme huwa wanachimbia wenyewe wa TANESCO au serikali, lakini sisi wana Bandarini tumekuja kujichangisha sisi wenyewe kuchimba yale mashimo, na tumechimba mashimo, nguzo wameweka baadhi tu, lakini mashimo mengine yapo wazi, na mpaka sasa hivi kuna ng'ombe wetu wanadumbukia mle wanakufa. Lakini na mchango wa tumejichangisha sisi wenyewe tukachimba mashimo hayo, lakini nguzo mpaka dakika hii hakuna, hazijaletwa kukamilisha yale mashimo, na ng'ombe wetu wanakufa, wala mbuzi wanakufa. Ndo kero zetu sisi wana Bandarini.
Kwa majina naitwa Frank Humbi Ngunda, ni mkazi mwenyeji wa huku. Sisi wananchi kwa muda mrefu, kwa kero ambayo inajitokeza huku kwetu kuhusu barabara haswa kutoka Mkwajuni kuja hapa shilingi 3,000 na hataki. Gari ndogo ndo hazipiti kabisa. Huduma huku maisha yamekuwa makubwa kwamba huduma zetu nyingi ziko kule Mkwajuni. Kwa hiyo huduma ukitaka kwenda Mkwajuni ni shida, gharama inakuwa kubwa, mtumie bodaboda 3,000 na kama unanunua fungu la dagaa na nini basi inakuwa kwenye 4,500. Kwa hiyo basi leo kwa pamoja tukawasubiria viongozi tukawauliza tufanye nini sasa? Manake mikataba ya hawa watu kufanya kazi huku kwenye haya machimbo inaelezea pia kwamba kuangalia afya zetu na kero zozote zinazojitokeza kwetu. Tukamwambia sisi tunahitaji kufunga barabara ili kilio chetu kiweze kusikika. Basi tukaamua tuzibe njia ili tuwaite wamiliki wa haya mashimo. Ndio lengo haswa. Tukae nao pamoja na viongozi wa machimbo na viongozi wetu wa mtaa, tujue wana nia ya dhati na sisi ipi juu ya hii njia yetu. Walikuja viongozi wa TARURA, watu wa madini, mazingira walikuwepo. Lakini alivyokuja naibu kwa wilaya, sio kuja dasi pamoja na OCD pale, nguvu kidogo ilikuwa kubwa. Basi walifungua na kusema tumetumika kinyume cha taratibu na nini, lakini baadaye mwenyekiti alielezea. Baada ya kuelezea, lengo letu haswa sisi ni kwamba hawa watu wa machimbo tukae nao pamoja, kwa sababu wenzetu wana hela, kwa hiyo wanaweza wakaruka ngazi ikatumika. Mfano kuna chimbo moja liko katikati ya makazi ya watu kabisa, kitu ambacho kuruhusiwa sio rahisi, lakini tulipiga piga kelele na nini, wananchi, kwa nini inachimbwa katikati ya makazi na nini, lakini mwisho wa siku tunaona panachimbwa.
Kwa hiyo moja kwa moja pale utafikiria nini? Nguvu kidogo imefanya nini? Imetumika kwa wenzetu. Kwa hiyo ndo tulikuwa tunahitaji hivyo ili watutengenezee hii njia tu, angalau njia yetu ipitike asilimia hata 100 au 90 na kitu, kwa sababu matirio yote yanatoka huku yanaenda kutengeneza mbali, huku kwetu tunapata shida.
Kozi leo kulikuwa kuna hiyo changamoto ambapo tulifika TARURA tukishirikiana na mkurugenzi, kwa maana watu wa mazingira, serikali ya mtaa, wananchi pamoja na ofisi ya mkuu wa wilaya pamoja na polisi.
Ndio. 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 Ndio.
Hiyo changamoto tuliiona, lakini kimsingi wale wananchi kuna information ambazo walikuwa hawajaziwasilisha huku kwetu, ambapo kwa kupitia serikali ya mtaa tulizungumza nao, tukazungumza pia na watu wa malori,
Ah. Ndio. Ndio. Ndio.
ndio tukakubaliana kuna maamuzi yatatoka ngazi ya juu kwa ajili ya kuirekebisha hiyo barabara.